Haya ni mafunzo ya siku mbili ambayo yamewakutanisha waandishi wa habari hapa kisiwani Pemba kwa lengo tu la kupewa uelewa na kuandika habari za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa ni namna wanawake ambavyo wamekuwa wakikabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kuendeleza shughuli mbalimbali za kilimo, lakini pia na upandaji wa mikoko. Uga TV sisi tunasema tumepiga kambi hapa, tunakujuza mengi ambayo yanaendelea.
Naitwa Munira Kaoneka, mimi ni afisa mawasiliano kutokea Community Forest Pemba. Tathmini kwa sababu haya ni maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana kwenye jamii, ambayo kama tulivyoongelea kwenye training yetu ya leo, masuala ya umiliki wa ardhi kwa wanawake, masuala ya namna gani ya kutumia dini kufundisha jamii kuhusu haki za mwanamke na haki za na namna gani ya kutunza mazingira, na pia kadhalika masuala ya namna gani ya kumleta mwanamume naye pia aweze kupigania haki za mwanamke. Hizo ni area ambazo sana tumeona kwamba zina shida nyingi sana kwenye jamii. Kwa ni bora kwamba tufanye training nyingine ili waandishi waweze kupata ule ufahamu na kufocus kuna hayo maeneo ili kwa ripoti vizuri na kuleta mabadiliko kwenye jamii. Nikiingia sio nitadaiwa hichi au kingine, lakini huu mradi uko kwa ajili yao wenyewe, kwa unufaika wao na jamii zinazokuja, kwa sababu kwa kutunza mazingira au kupanda mikoko na kupanda miti ya kilimo, kilimo msitu, baadaye pia tutapata faida za kuna miaka 5 au 10 ijayo. Kwa hiyo ni kwa manufaa yao na jamii na Zanzibar kwa ujumla.
Mimi naitwa Fatma Hamadi, ni miongoni mwa waandishi ambao tumepata mafunzo ya kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Msingi mafunzo haya yatatusaidia katika kuielimisha jamii kuona umuhimu juu ya masuala ya mwanamke kumiliki ardhi. Kama tunavyojua, ukienda huko vijijini, si wanawake wengi ambao wanamiliki ardhi, hata kama wazazi wao zile ardhi wanazo, lakini wanaishia kurithi wale wanaume tu. Lakini wanawake wao wanaambiwa wao kama haziwahusu, maana yake hata wakarithishwa wao ni watu wa kuolewa huko na kwenda sehemu nyingine, yani ni watu wa kuhama. Kwa hiyo zile ardhi zinaonekana kama wao haziwafai. Kwa hiyo tunaahidi kama sisi waandishi wa habari kulichukua hilo na kwenda kuielimisha jamii huko vijijini, kuona kwamba mwanamke pia na yeye ana umuhimu mkubwa wa kumiliki ardhi ili na yeye aweze kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama vile kulima. Anaweza kalima kilimo msitu na akaweza akajipatia faida kupitia kilimo kile.
Ukusanyaji wa taarifa zinazohusiana na mabadiliko haya ya tabia nchi katika utendaji wao wa kila siku. Umma unahitaji kujua, lakini pia wakati mwingine maeneo mengine watu wanafanya kazi na madhara yanatokea bila wao kuweza kuelewa kwamba madhara hayo yanatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano, moja kati ya matatizo makubwa ambayo yanakumba jamii hasa visiwa, nchi za visiwa kama kwetu ni mmomonyoko wa fukwe na uingiaji wa maji ya bahari katika maeneo ya nchi kavu. Hii tunashuhudia kuathiri maeneo mengi ya kilimo, maeneo ya makazi na maeneo mengine ya mashamba. Na kwa mfano Pemba ina maeneo yasiyopungua 123 ambayo yanaathiriwa na hali hii, na kisiwa cha Unguja kina maeneo yanayotambulika si chini ya 25 nayo yanaathiriwa na tatizo kama hili. Kwa Pemba sasa maeneo mengi ya wakulima yamekuwa na tatizo hilo la uingiaji wa maji ya chumvi. Maeneo ya makazi kama Mkoani, Kiuyu, lakini hata mahali Kojani kuna shida hiyo hiyo ya uingiaji wa maji ya bahari katika maeneo ya makazi ya watu. Tunashuhudia ukubwa wa visiwa vyetu unaendelea kupungua. Kwa taarifa, takwimu ambazo zilizopo, taarifa za kitaalamu zinaonyesha kwamba ikiwa hali inaendelea hivi kwa kipindi cha miaka 100 inayofuata, kisiwa cha Unguja kina uwezekano wa kupoteza takriban kilomita za mraba 328 sawa na asilimia 19 ya eneo lote la kisiwa cha Unguja. Lakini kwa upande wa Pemba tuna uwezekano wa kupoteza kilomita za mraba 286 sawa na kila asilimia 28 ya eneo lote la kisiwa cha Pemba. Sasa ukiangalia kwamba idadi ya watu inaongezeka, eneo linapungua, mahitaji ya rasilimali zinaongezeka na eneo ndio linazidi kupungua. Kwa hivyo tunajua kwamba tunakoelekea tunaenda kwenye changamoto kubwa zaidi. Ni jukumu la waandishi kufikisha taaluma hii na kufundisha njia mbadala za kuweza kukabiliana na hali hii.